Mani bana kwa usumbufu, unaitwa nani?
Naitwa Zakaria.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri sana sana. Yaani mchezo ulikuwa una uhalisia mzuri sana mchezo.
Nani amekuangusha katika mchezo leo mpaka wewe kudraw 2-2?
Hakuna aliangusha, wachezaji wote wamejituma. Timu nzima inaonekana imecheza vizuri, lakini ni matokeo ya mpira.
Lakini tambo za mwanzo ilionekana kwamba wewe unamuweza Azam, imekuwaje leo umemshindo Azam?
Kimpira kabla ya mechi kila mtu anatamba. Yaani hata hiyo tarehe 8 Yanga anatamba kama shamfunga Simba mara 4, lakini atakiona kitakachoendelea pale uwanjani. Ataona kitakachoendelea. Wameshazoea michezo ya bahasha, lakini wataona kitakachoendelea.
Sasa anaongoza kwa mchezo wa bahasha ni timu gani kati ya Yanga ama Simba?
Yanga mchezo mchafu. Yanga mchezo mchafu. Mchafu sana. Yanga anaharibu ligi. Yanga anaharibu ligi.
Lakini ukifuatilia mwenye clean sheet nyingi ni kipa wa Simba, sio kipa wa Yanga. Kwa hiyo hii kwa zaidi kwamba mwenye clean sheet nyingi ndio ananunua game au mwenye clean sheet chache. Maana Yanga anaruhusu magoli mengi zaidi kuliko Simba. Hiyo unaionaje?
Ni kweli. Yaani katika uhalisia wa mpira ukiangalia, yaani kuna zile timu ambazo ni dhahiri kabisa, yani Yanga kabla hajakutana nazo unaona kwamba matokeo ya Yanga yatakuwepo kiasi fulani au kiasi fulani. Unajua kabisa matokeo ya Yanga ni kuanzia 3 kuanzia 4 kwenda mbele. Umeona? Kwa hiyo Simba ndio timu bora Tanzania kwa kipindi hichi. Hakuna. Pigeni makelele ndio uhalisia. Pigeni makelele.
Lakini kwa kumalizia, ukiangalia Simba ina magoli mengi sana ya penalti kuliko Yanga. Wewe unazungumziaje?
Sasa magoli ya penalti lazima, yaani mchezaji akicheza faulu katikati ya uwanja hawezi pewa penalti. Lazima awepo ndani ya box, ukimchezea vibaya lazima awe penalti. Wachezaji wa mchezo mpira kwa hali lazima aingie ndani ya box. Lazima awe penalti. Na hakuna penalti ya uongo kapewa Simba hata moja. Zote ni penalti halali. Waelewe.
Waelewe. Mimi nashukuru sana kwa muda wako.